Hii, hii, hii. Okhulira khwanje, khulira khwanje. No, no, no. Kuna kitu kipya. Ndio maana nilitaka kwamba ukuje, tupatie mashabiki kwamba tuwaonyeshe.
Kabla hajatuambia ni wimbo gani anataka kutuchezea ama ni wimbo upi tufahamu vyema. Kwanza pale wimbo ikianza pale interview, before interview ianze, kuna kawimbo pale unaona kanakimbia pale ka coming soon. Make sure wewe ni wa kwanza kwenye YouTube channel ya Shisia. Shisia of ni official.
Joseph Shisia Official. Abao nibo mwikhoyera buwonia bwa Yesu, khulwokhubera emika chosi ali moyo, bashanje nywe, ali moyo, Mwami Yesu ali moyo. Muziki ni kivutio. Ukishakuwa star na hii dunia ya leo hii, na sasa kuna social media, na kuna watu, watoto wa watu wamezaliwa vizuri, wameoga, wako sawa, na pia wengine wako na pesa. So usipojichunga wewe utajipata sasa mambo ya ndoa haipo. Na mimi mara mingi nimeenda kwingine, unapata hata mwanamke hata akiwa na bwana, nimeona, anakuja anakushika, anaambia bwana tupige picha. Sasa unaona bwana anakupiga picha na bibi yake. Lakini sababu mimi naelewa ni hiyo jina ya ustaa, hiyo ndio.
Inakuaje? Niite Eric Mukabwa na leo tuko mahali fulani hivi amazing. Mbele yangu na msanii tajika nenda kwa jina Shisia, Joseph Shisia ama aka Mundu Mulosi. Tutakuwa tukipiga story tujue ana lipi la kutuambia. Vipi papa?
Niko poa sana.
Hey, leo umetuitia nini?
Kwanza karibu sana kuingia. Nashukuru kwa kufika kwako.
Asante.
Niko na mambo mazuri sana, na kabla labda tuendelee, hii watu ni watu wangu, ni mafans, Mashabiki na wako mbali, wengine wako US, UK, Sweden, wote kule wako huko, na wengine wako Afrika.
Wape title. Wape title.
Title ndio hiyo. Okhulira khwanje, khulira khwanje bane, mundu mulosiwe waimalira abana banje. Khulira khwanje, khulira khwanje bane, mundu mulosiwe waimalira litala. Nanzie namu, o nanzie hena, o Yesu noyanza, umbukule. Asante sana. Sasa wamejua.
Washajua.
Kabisa, kabisa.
Labda tuambie kuna lipi lingine labda mtu anataka kujua, ni hivi hivi tu alafu tunamalizia hapo.
No, no, no. Kuna kitu kipya. Ndio maana nilitaka kwamba ukuje, tupatie mashabiki kwamba tuwaonyeshe kidogo.
Lazima.
Na tuna release Thursday wimbo mpya.
Wimbo mpya Thursday kwa YouTube gani?
YouTube yangu ni Joseph Shisia Wasira ama Omundu Mulosi. Just search Omundu Mulosi utazipata pale.
Oh, so kabla hajatuambia ni wimbo gani anataka kutuchezea ama ni wimbo upi tufahamu vyema. Kwanza pale wimbo ikianza pale interview, before interview ianze, kuna kawimbo pale unaona kanakimbia pale ka coming soon. Make sure wewe ni wa kwanza kwenye YouTube channel ya Shisia. Shisia of ni official.
Joseph Shisia Official.
Joseph Shisia Official. Nenda kwa channel yake, watu team Eric Mukabwa, twende tu show love. Papa ni mtu amekuwa kwa industry, ametushow love, ametupatia vitu ambavyo sisi tunataka. So kama ana release kitu, tukimbie, tu share, tu subscribe, tumshow love kwa sababu ni mzee wetu amekaa kwa game, lazima tumpe heshima na tushukuru, tu appreciate kwa kila kitu anatufanyia. So wimbo kwa jina inaitwaje?
Wimbo inaitwa Atakutendea.
Leo umehamia Nairobi.
Tumehama. Unajua wengine wanafikiria ati sasa Watu kama Shisia hawezi imba Kiswahili, ni watu wa Kiluhya tu peke yake, lakini mwanamuziki ni mwanamuziki, mwimbaji ni mwimbaji. Naweza imba any type of music as long as inaongea mambo ya Mungu, kuelimisha jamii, basi hiyo mambo mi naweza imba any type of music. Yes.
Twende nalo.
Mungu ni yule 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 yule. Mungu ni yule jana leo na milele. Habadiliki, yuko vile vile vile. Mungu ni yule jana leo na milele. Hakuna asiloweza kutenda. Mwambie yeye atakutendea. Acha kunyamaza, mwambie yote. Ni mwaminifu atakutendea. Mwambie usinyamaze, atakutendea, atakutendea, atakutendea. Ni mwaminifu. Mungu wa Ibrahimu atakutendea, Mungu wa Isaka atakutendea, ni mwaminifu. Mwambie usinyamaze, atakutendea. Mungu wetu atakutendea, atakutendea, ni mwaminifu. Utakuwa unaipata hiyo kitu Thursday na ni kitu mzuri. Kwa hiyo nitahitaji muingie pale YouTube yangu, msubscribe, mshare na pia mkaekae hapa kwa hii kijana yetu.
Wow. Asante, niite Eric Mukabwa. So nataka uweke pale gitaa. Tupige story kidogo au namna gani?
Nashukuru bwana, nashukuru sana.
So imekuwa kwanza ni muda hatujaonana. Asante kwa ukarimu.
Ni muda mrefu, na kwanza kabisa asante kwa bidii yako.
Nashukuru sana. Mimi kwanza nashukuru sana kwa sababu wasanii wamekuwa like hawataki interviews, wasanii hawataki kuongea. Wakati naona simu yako unaniambia, "My son, kijana yangu njoo," nasikia nafarijika sana.
Wajua msanii mara mingi inafaa wa kuongea au wa kuonekana kila wakati, maana watu wana expect kitu kizuri kutoka kwako. Wengine kuna wale ambao wanapenda nyimbo zako za mashauri, wakiona ukiongea tu, labda mtu alikuwa anataka kukata tamaa, akiona unaongea anasema nimeona mtu wangu ameongea, wacha nijitie moyo. Na mara mingi nyimbo ambazo tunaziimba ni za kutia watu moyo. Maana kama huwa atakutendea. Mungu ni yule azeeki, Mungu yuko vile vile. Nyanya yako alizeeka, labda alikufa. Babu yako alizeeka, labda alikufa. Lakini Mungu yuko jana, leo na milele. Yeye hazeeki na yeye hukumbuka watu. Hata kama uko chini leo, kesho utakuwa juu. Yes, Mungu yuko.
Hebu papa, naomba tu tupe siri kwa sababu saa hii mimi nimekusikia nikiwa mdogo sana kutoka 2011, saa hii bado uko kwa game. Na kuna baadhi ya watu wanasema muziki inaharibu. Kuna watu wanaamini pia muziki inajenga, kuna pia watu wanaamini muziki pia ina destroy. Muziki imewekwa kwa kila category. Unaweza tuambia saa hii mahali umefika na pia wewe ni kiongozi pale MCSK. Kando na mambo na watu wanasema, wewe kauli yako ni ipi kwa hilo?
Kauli yangu, jambo la kwanza, muziki ni kazi kama kazi zingine, na muziki haswa wa Injili, sababu mimi naimba muziki wa Injili. Na katika muziki wa Injili nahubiri Injili, naelimisha watu vile vile. So muziki itakuwa vile wewe mwenyewe umeichukua. Ukichukua muziki kama wa Injili ni huduma. Mimi nimechukua ni huduma. Na that's why niko na nitaendelea kukua mpaka siku ile Mungu ataona kwamba nimetosha kuwa kwa dunia. Lakini kama bado niko hai, hata nikifika 80 years nitakuwa natoa vibao.
Kweli?
Tena moto moto. Na unajua kwa sasa hivi kuna wasanii wengi nimewaona, nimeshuhudia sana sana chipukizi. Wakiinuka wanainuka sana sana na muziki kama for example wa Injili. Wakifika muda kidogo wanapiga kona. Sasa siwalaumu, lakini kile nitawashauri ni kwamba kwa wale sasa wajaanza, nitawashauri kwamba kabla hujaanza muziki, kaa chini na ufikirie. Useme kwamba hii ni mwito Mungu amenipa ama namna gani? Because Mungu anabariki watu. Hata muziki huu wa secular bado ni Mungu anabariki watu kuimba. Sababu mambo mara mingi watu wa secular wameimba kuhusu mambo ya jamii, mapenzi, vitu kama hizo ziko kwa Biblia.
Lakini sasa kabla hujaamua kabisa, fikiria. Ndio usianze na huu wa injili upumbaze watu kwamba wewe uko kwa injili alafu mwishowe ubackslide ama utereze uende kule kwingine. Hiyo maanake wewe ni kioo cha jamii, utakuwa umesababisha wale vijana wadogo ama youth watakuwa wanachanganyikiwa. Lakini sasa mimi nashukuru Mungu, nilipoanza muziki wa injili mpaka wa leo niko pale, niwe na njaa, niwe nimeshiba, niwe na tabu aina gani, niko tu pale kwa injili. Hapo ndio Mungu ameniitia, na hapo ndio Mungu anaangalianga, anasema wacha nimbariki, nimuinue. Na nataka nishukuru Mungu, wimbo huo ambao tumeanza nao, Mundu Mulosi, ninasema Mungu ni mwema sababu ni wimbo ambao umekaa katika ulimwengu wa muziki miaka sasa ni 20. Inaelekea kuwa 21. Tukifika mwaka ujao mwezi wa pili itakuwa 21, 21 years ya. Vijana waliousikia wakiwa wadogo wakikutana nao wanasema, ai, mbona uzeeki? Tulisikia wimbo yako tukiwa wachanga, mbona uzeeki?
Hata mimi ni mmoja wapo.
Na hata wimbo wenyewe pia haizeeki. So mimi nashukuru Mungu, nasema Mungu alimaintain wimbo huu, manake ujumbe uko ndani pia ni ujumbe ya kuelimisha watu. Na nashukuru sababu mafans wengi wameupokea vizuri. Hata YouTube yangu siku hizi imepanda vizuri, na nazidi kusema kwamba watu waendelee kukuja. Nilishangaa kuona fan moja alisema nitakuwa kwa hii channel mpaka hii wimbo ifikishe milioni, na kidogo tu hivi ilikuwa iko 1 point.
Wow.
Na mwingine akasema already iko 1 point. Akasema tuko hapa na inaendelea kusonga. Nataka niwashukuru sana mafans ambao wanaingia katika channel yangu, wana subscribe, wanaendelea. Unajua zamani sisi tulikuwa bado analog. So kuna wale wakora wakora walichukua nyimbo zetu wakaweka kwa channel zao. So channel zao ndio zilikuwa zimepanda. So wakati nilichanuka kidogo ama wakati Mungu alinifungua, nikaunda channel yangu ndio nikaweka. So wale ambao wanaingia pale sasa wananisupport vizuri na ninawashukuru nikisema Mungu awabariki. Now, advice yenye nilikuwa nataka kupeana kwa hao ma upcoming, better wewe chagua tu kuimba muziki hii ya kawaida secular. Bado ni muziki mzuri, inaelimisha watu. Bado inafanya hata ukisikia nyimbo za zamani nyingi zile za zenye tunaita secular zilikuwa nzuri sana. Zile za kina nyingi na zingine kadhaa, hata zile za Kiswahili Swahili za kina niwe mtu dhambi kwa Mungu Baba, na, na, na.
Sukuma
Niibe mali, unaona zinafundisha. So usije ukaanza na gospel alafu ukadivert. Better uanze kule ndio ukuje huku. Because sasa wewe unataka kumalizia wapi?
Uanze na roho, malize na mwili.
Ni kama chakula imekuja imewekwa pale, wacha niseme tu na wasiseme Waluhya tunapenda kula. Uweke pale kuku na ugali, ukuje uweke huku ugali na unakumbuka lipoka, unajua lipoka likhalaba. Sasa wewe badala ya kukula tu kuku mara moja ushibe, unaanza kuweka sasa hiyo kwanza mamboga mamboga, ndio ukuje kwa utapeleka wapi? Hiyo inamaanisha anza kuwa kule sasa wewe kama umeamua ni gospel, anza tu na go. Hapana, sasa unaanza gospel alafu unaruka unaenda kule kwingine. Hapana, wacha wale wengine wakuje. Kama kuna huyu jamaa mzee mmoja ako pale Tanzania anaitwa Chidumule. Chidumule, unajua kabla hajaimba gospel, so wimbo wake unajua gospel, siku zote tunaimba tena Yesu ni Bwana. Huyo huyo ndio yule aliyekuwa akiimba ile wimbo ya usitumie pesa kama fimbo kaka, mambo ya kubaka eh? Hapo ndipo pesa huwa na thamani eh. Unaona, ye walikuwa wanaimba hizo zamani. Alipo divert akakuja sasa kwa gospel, akaimba Yesu ni Bwana, na hiyo wimbo nilikuwa nausikia 2001 nikiwa River Road nafanya Watchman eh, imeshika. Mi nasema ai, huyu jamaa ameimba vizuri, unaona. So ni vizuri vijana, ukitaka kuimba kaa chini, fikiria. Kama Mungu amekupa tu kuelimisha jamii, inakubalika wewe kuwa tu elimisha, lakini usije huku ujifunike ngozi ya kondoo ati nimeokoka kabisa, niko hapa, alafu mwisho unaanza kusema ati gospel haina pesa. Sasa hiyo utakuwa una Yes, na utakuwa unaelimisha watu, na hata Mungu hapendi watu aina hiyo. Hata kama utadivert na upae sana, si ati ndio umefaulu,
Piga reverse kidogo.
si ati unaweza. Mungu anakuangalianga tu anasema wewe, mbio wanasemanga mbio za sakafuni huishia ukingoni.
Kuishia.
Unaona? So lakini kama umeanza na nia moja tu, useme mimi nitaimba hii ya kuelimisha jamii ambayo ni secular, nitaimba hiyo, na mimi nami nitaimba tu za Injili, watu wakujue, watu wakujua ni sawa. Pia niseme kitu kimoja, haimaanishi ati ukiimba za Injili huwezi enda kuimba mahali kwingine, hata hao secular wako unaenda tu, si muziki ni muziki na unahubiri.
Unaenda kwa sababu ni the way ya ku
Yes, that's why unaona wimbo wangu watu wameupokea sasa. Kwanza kwa kilabu, mafans wengi ni wa vilabu na wananipigianga simu usiku, wewe tuko hapa sasa, tumezikwenda. Unaona, so
Nakumbuka tukiwa na jamaa wangu wa nguvu sana ndio Damso mtoto, tukakuwa kwa club fulani na tulikuwa tunaimba live.
yeah.
Wakati tuliimba Okhulira Khwanje, watu waliacha pombe akasema sisi sasa
So unaona Mungu huwa anabariki, na mimi nikiona hivyo sometimes I feel proud. Nasema kwamba watu wakisema ati gospel haina nini, mi nasema ni wale waelewi, lakini mimi nafurahi sababu nimestick hapa na Mungu hapa ndiye ananiinua polepole tukisonga mbele. So nimejaribu kumenda vijana na wamesonga songa, na nawaombea wazidi kwenda kabisa. So hiyo haina shida, mambo itakuwa iko sawa.
Labda before tuende mbali sana ndo tukimalizia, Papa, naamini wewe ulianza pia muziki ukiwa mchanga na kuna tetesi kwa kuwa wasanii. Yule ambaye ameanza akipaa kama hajaoa inakuwa ni vigumu kuoa kwa sababu ya raha nyingi, na kuna baadhi pia kama wameoa wanavunja ndoa, wanavunja ndoa. Hiyo kitu umekiona na labda kwako wewe umefanyaje ndio marriage yako ikakaa ngumu mpaka saa hii unaenda miaka mingi na unajulikana kote, lakini mahusiano yako kwa ndoa iko mzuri?
Unajua shida ni moja, wakati mtu hajakuwa na ukomavu, ni rahisi sana kuyumbayumba. Manake ukishaimba muziki umehit, sasa wewe uko kila mahali, na unajua muziki ni kivutio. Ukishakuwa star na hii dunia ya leo hii, na sasa kuna social media na kuna watu, watoto wa watu wamezaliwa vizuri, wameoga, wako sawa, na pia wengine wako na pesa. So usipojichunga wewe utajipata sasa mambo ya ndoa haipo. Na mimi mara mingi nimeenda kwingine, unapata hata mwanamke hata akiwa na bwana, nimeona anakuja anakushika, anaambia bwana tupige picha. Sasa unaona bwana anakupiga picha na bibi yake. Lakini sababu mimi naelewa ni hiyo jina ya ustaa, hiyo ndio wanatafuta. Mimi sina shida. Nikishamaliza hiyo biashara imeisha hivyo, mimi narudi kuchunga jamii yangu, because kumbuka wewe kando na usanii unataka uwe na jamii, uwe na watoto wasome, ikiwezekana wawe watu wazima. Watu watakuwa wanaulizanga na msanii fulani aliacha watoto kweli? Ni vile saa hii tunaulizananga hawa Wakongo waliimba zamani, kwani mtu fulani hakuwako na mtoto? Unaona, because watu wanataka kuona baada ya wewe kuwa msanii miaka mingi, mtoto wako yuko wapi? Na yeye anaweza kuwa alirithi hiyo usanii, vitu kama hizo. So usipo zingatia masuala kama hayo ya kulinda jamii, utajipata kwamba wewe hauna jamii, na unaweza acha huyu uende mwingine mwingine mwingine, mwishowe wakuzoea. Wakishakuzoea utakufa ukiwa bachelor, hauna mke, na watu watasema muziki ni uhuni. Najua zamani watu walisema muziki ni uhuni, manake kweli zamani wanamuziki wa zamani walikuwa sasa wanapenda raha. So jamaa alioa mke na watoto akaacha nyumbani, akakuja Nairobi, muziki muziki, akazama, akaacha familia, watoto hawakusoma. Tunaangalia wanamuziki wetu wa zamani hawakusomesha sana watoto, na ni vizuri ukiwa mwanamuziki, mwimbaji yote, zingatia jamii yako. Na kitu kingine kinatusaidia kama sisi watu wa nyimbo za Injili ni maombi. Maombi, the more we pray, the more we get our strength. And before, because without prayers hauwezi faulu.
Labda tu nikukatize kidogo, kuna hawa wazee Ukiangalia kama Mugithi kwa Wakikuyu, kulikuwa na Salim, alafu unapata kuna Salim Junior. Unapata hapa kwa Salim Junior kuna ndugu yake, unasikia hapa pale kina Samido, kuna mahali wamerithi vipaji. Ukiingia huku Nyanza ama Western, unapata kulikuwa na mtu kama Isese. Tunashukuru Isese kwa sababu tunaona Junior Isese ako mahali ambaye ni Clinton anafanya vizuri sana kwenye gitaa. Lakini ukiangalia kama Luseno tunaona kina Msindi.
Kuna wazee wengi kama kina Daudi Kabaka, kina John Nzenze, wameacha watu lakini hawakuzingatia sana muziki.
Hapo ndio nilikuwa nakuja, labda kulikuwa na shida side ya Western ama walijivunia tu bila kuzingatia familia.
Shida ilikuwa hivi yenye mimi nafikiria ni kwamba wazee walipokuwa stars, wengine walikuwa wanaimba ng'ambo wapi na wapi, hawakupata nafasi ya kukaa na familia na kufikiria huyu kijana anaweza mshurutisha aanze kujifunza gitaa ama ajifunze kucheza kitu yoyote ya muziki ama hata ajifunze kuimba. Because usipoonesha watoto hii kitu ni mzuri, hawatajua. Lazima wewe mwenyewe uoneshe hii kitu ni nzuri na itakusaidia. Na mimi naweza kukuwa shahidi wa kusema kwamba siku hizi hata hii mambo unasikianga ati recruitment ya jeshi, polisi nini, mtoto akijua kucheza gitaa vizuri, keyboard, drum sets, hii vitu tu vya muziki, na hata anaimba vizuri, ni rahisi kuchukuliwa kwa hizo idara zote pasipo kusumbuliwa. Kwa hivyo ukitaka mtoto wako asiwe na shida, mfundishe hii vyombo. Ukijua hii chombo, mimi nilijifunza tu kule nyumbani, tuling'ang'ana tukajua, kumbe ilikuwa ni college. Na hii gitaa, maisha yote nimeishi Nairobi, hakuna mahali nimeishi bila gitaa kwa nyumba tangu nikuje Nairobi 97. Miaka yote nimekuwa na gitaa, ploti zile nimeishi wanajua hiyo mtu anakuanga na gitaa. Yes. Hii sasa ndio kazi yangu, na mimi pia natumai na niko na ile tamaa ya kufundisha watoto, sababu niko na vijana wajue, so that in future. By the way, tunasemanga hakuna kazi, lakini kazi ndio hizo za magitaa. Ukijua gitaa uko na kazi special. Hata ukiingia mahali kwa hizi kanisa kubwa kubwa, ukiingia tu uende uguse na uchape chape, hey, wanasema oh, huyo mtu ni very special, very important. Pastor anakuambia tafadhali usiende, nataka kuongea na wewe, because si rahisi kupata watu wanacheza vyombo. So naweza himiza watu, fundisheni watoto wenu kucheza vyombo hivi vya muziki. Yeah. Kuna ile ya talanta, kama sisi ilikuwa ya talanta kabisa, ndio maana ilikuwa ndani inatusukuma wenyewe. Lakini kuna yule unaweza fundisha mpaka ajue pia. By the way, wengi wamefundishwa wamejua. So naweza shauri watu wafundishe vijana wao muziki na itakuwa mzuri. By the way, siku hizi muziki inalipa.
Muziki, muziki, muziki wewe. Unasema usizime muziki utatuua.
Yes, ukizima umetumaliza. Na muziki iko kila mahali.
Yeah.
Muziki iko kwa matanga, iko kwa harusi, iko kanisani, iko nyumbani, iko jikoni. Muziki iko jiko. Mama anakaranga vitu, muziki. Ikuja kwa meza wanakula, wanakula, muziki tu.
Ukiosha vyombo.
Muziki kila mahali ni muziki. Mbinguni wapi? Muziki.
Unahisi aje kuwa watu wamepita kwa mikono yako wanafanya vizuri? Ukikaa mahali ukiona kuna watu fulani wanafanya vizuri, hata saa ingine wameenda mahali sijaenda, wewe unahisi aje?
Mimi nafurahi na inakuwa ni ombi langu la kila wakati. Mungu awabariki sana. Yeyote tu mwenye nimehusika kwa kazi yake, nasemanga Mungu amgusa aende zaidi. Na pia kuna wale pia mwenyewe nimesema tu utaenda mbali, na kweli anaenda. Sasa nikiona hivyo pia nasikia raha, nasema ala, Mungu amenifanya kuwa nabii wa kisiri. Unajua linatendeka.
Kinena linatendeka.
Hiyo inamaanisha wewe, your mouth has power. When you speak it happens. Yeah, that's mean that mdomo yako iko na nguvu na ni mdomo ya baraka. Na ukiwa mtu mzuri, ombea watu mazuri, takia watu mazuri. Ukitakia watu mazuri, Mungu atakutakia mazuri. Ukiombea watu, Mungu atakutakia. Lakini ukiwa na kinyongo ati mimi ni star, ati utawale kiwanja peke yako, haiwezekani. Huwezi imba mahali, for example umeitwa stadium kama Nyayo, ati ni wewe peke yako uimbe asubuhi mpaka jioni, utachoka. So
Sasa hata kama ulikuwa na ladha inaisha.
inaisha.
Unajua kwa Kiluhya kuna msemo yetu inasemanga, "Omulayi we buwanga ashina muse lulala." Yani,
Nasemaje hiyo?
omulayi we buwanga ashina muse lulala, it means wakati wako iko, fanya fanya, toka. Hapana kaa pale mpaka watu waanze
Waachie wakaka, si arudi.
Wacha ladha ikiwa. Hapana umekaa, sasa toka kidogo, toka kidogo. Hata mwenyewe utaanza kuaibika, usema, "Kwani wananifukuza?"
Sikuwa star.
Na hiyo imenisaidia mimi nikiitwa hata hizi show tunaenda saa ingine, mnaweza enda show mpate wasanii ni wengi. Wanaimba, sasa mimi ni vile tu yani inalazimu tu watu wakisikia Mundu Mulosi yuko, "Kuja, kuja."
Wanapigania sana.
Lakini mimi nasemanga, as long as niko pale na nimelipwa kakitu kangu, hata nisipoimba, sina shida. Vijana ama watu wako wacha waimbe. So mimi inakuanga tu ati watu nao wakisikia niko lazima tu ni, lakini nasemanga nikiwa mahali na watu ni wengi, wacha hao waimbe, wasonge mbele. So hivyo ndio mimi naweza sema. Na nishukuru Mungu kwa muziki wa kisasa. Unajua wakati technology ilichange, watu kama sisi ambao tulikuwa tunaamini compact na CD tuliathirika pakubwa. Sana sana compact ilikuwa very important. Wakati wa compact hatukuwa na shida. Unatoka unauza compact zako 100, umepata pesa. Unarudi kwa nyumba. Ukiuza compact kama 500, uko juu. Lakini siku hizi ndio tumeanza ku upgrade polepole kwa social media, kwa YouTube, sehemu zote. Na naanza kuona inafanya vizuri.
Mimi nilikujua sasa tulikutana na wewe one on one siku ya CD. Ukiuza CD kwa gari. Hiyo siku sitaisahau. Ulinipokea vizuri sana, ukaniambia njoo kwa studio.
Unajua, si wewe peke yako. Mungu amenisaidia na huwa sijisifu. Mungu alinipa roho ya kutia watu moyo. Na hakuna siku, hata iwe ni wapi, ukisikia mtu anasema Shisia alinivunja moyo, alikuwa tu na mambo yake. Lakini mimi mara mingi ni mtu wa kutia watu moyo. Hata nikiona uko chini sana, nakuambia usijali, jikaze, Mungu yuko, atakusaidia. Na ukweli Mungu anafanya. Unaona? So sikuangi mtu wa kuua mtu roho, nataka watu wasonge mbele. Na hiyo ndio kazi Mungu amenipa, by the way, because nikitia mtu moyo na afaulu, sio mtu anaenda anashukuru Mungu. Na Mungu anamwangalia anasema, "Wacha nibariki huyu mtu juu alitia mtu wangu moyo akapata nguvu na akasonga mbele." So si unaona mahali hata wewe uko saa hii, si ni pazuri?
Nashukuru Mungu.
Na tunakuombea uende zaidi, hii TV yako pia ipate mafans wengi.
Amen.
Iwe na millions.
Amen.
Mimi nitafurahi wakati nitasikia ati sasa channel yako TV tu peke yake iko na 20, 50 million Wana watch around the world, the global.
Thank you.
Hiyo nitakuwa nasema, "Hai, si tulisema kimchezo tu, si unaona ako juu." So hiyo ni vizuri, na nishauri pia watu wetu wenzetu, hii inarudi eneo letu la Western. Eneo la Western ni eneo Mungu amebariki na vipaji vingi. Wasanii sifika tajika hii Kenya ni Western. Wasanii wale wamecheza magita kwa bandi nyingi ni Waluhya. Isese amechezea Wakikuyu, Wajaluo. Kuna mwingine hata huku unamjua, alikuwa anaitwa marehemu Lumumba. Gita nyingi za Wakikuyu ni za Lumumba, Muluhya. Yes. So unapata Western ndio kuna chemichemi, chemichemi ya kila kitu. Lakini sasa kuna mbegu mbaya. Hii mbegu sijui ilipandwa na nani, nafikiri ilipandwa zamani. Sasa saa hii kuna marafiki ama ndugu zetu Waluhya wako kule nje. Wengine wako UK, wengine wako wapi na wapi, kote kule. Lakini cha ajabu, Waluhya wetu wanamuziki kama sisi. Kupanda ndege kuenda kule, kuimba kule, imekuwa ni kama kuenda mbinguni, ni ngumu. Unaona? Lakini rudi Central. Central mtu anaimba kidogo tu, prrrr, ako US. Tena sasa Waluhya wetu wanakuwa na, naweza sema ni aibu kwetu. Wao ndio wanaenda kujaza hizo show. Wanafurahi. Unaona? Wako sawa. Instead ya kushikana na kusema, "By the way, why can't we make something like Luhya whatever festival, Luhya night ama nini?" Juzi kumekuwa na hiyo kitu sijui ati ya Luhya. Lakini tukiangalia tunaona yote ni kejeli. Because Utatengenezaje Luhya Kule nje na hujaalika wale wasanii wale, mnapiga nyimbo zao tu mkikatika mabega, waalike.
niliona mahali.
Kwani ugumu ni nini kulipia watu ndege na wakuje na waimbe pamoja na nyinyi, wamalize warudi, na nyinyi pia mseme, "Hey, at least tumealika watu wetu wamekuja show na wamemaliza."
Kuwe na hiyo uhalisia.
So ukienda unasikia tu, "Ah, oh, Waluya wetu, unajua Waluya wetu." Ah, ah. Ikishatengenezwa ya Kikuyu mnaenda mnajaa, ikiwa ya Wajaluo mnajaa, ikiwa yenu ya Waluya hamtaki kutengeneza, tengenezeni mtuite. Sasa imagine hii maneno iko Kikuyu mwingine hata aliniambia, ungekuwa wewe ni Kikuyu, ungekuwa ng'ambo, sasa unatembea vile unataka. Hata Mkisii mwingine, kuna rafiki yangu anaitwa Ng'eng'o, aliniambia, "Bwana, nilikuwa Amerika nikapata bwana wimbo wako, watu wanaupenda bwana, wakiweka hivi wote wanainuka wanakatika." Nikasema hiyo ni mzuri tu, sisi tunashukuru Mungu na tunaomba Mungu asaidie mtu anaitwa Mluya hii Kenya.
Ajue nafasi yake.
Mtu anaitwa Mluya hii Kenya, lazima ujue mahali pale uko wewe ndio unaweza fanya Mluya mwenzako akuje juu. Najua wengine wamewalet down because wengine wanalianga ati sasa nilialika Mluya mwenzangu bwana akanifitini, lakini hiyo peke yake isifanye ukose kusaidia. Unajua mti wa matunda ndio unapigwa mti kama hauna matunda huwezi rushwa mawe. So
Na kitu kingine, kama papa hapa ameamua kunionyesha mahali ni mimi nipate kasukari kidogo, Waluya tuache tabia ya kuchochea ile mfereji na kumiminia maji. Huyu ndio amekuconnect. Kama amekuconnect mahali, nenda na sifa zake. Usianze kwenda kusema, "Oh, Shisia alifanya nini, alifanya nini." Hapo ndio pia inatuua pia.
Hiyo ni tabia mbaya, na ndio maana mimi Mungu amenisaidia kuimba nyimbo zinawakemea. So unajua wimbo ya Shibenyanga ta?
Shibenyanga ta.
Ukusinja tsinyanya, shibenyanga ta, shibenyanga ta, bandu benyanga onyakhane. Yani the more you do things, good things, the more they want you to suffer. But what I can say, Mungu kama amekupa nafasi ya kusaidia, saidia, usiangalia unasaidia mtu akusaidie, saidia ukiangalia Mungu akiona hivyo, yeye atafanya nini? Atafungua milango. So unaona hii maneno. Alafu kitu ingine ile nilikuwa nataka kusema nini, imepotea kidogo, lakini nitakumbuka. Kuhusu watu wetu tu. Mimi leo yani nahisi tu niambie watu wetu, hata iwe ni makanisani, msiseme ni ukabila. Ukienda kanisa za Waluya, kama pastor ni Mluya, Waluya wakuange hapo wengi, lakini pastor akiwa mwingine nje, sasa Waluya ndio kila kitu, ndio wakiambiwa tu so now tomorrow we have a visitor, you must come with something.
Anatoka nje. Hey, sadaka ama nini wanatoa zote.
Mluya anaenda anakopa. Siku hizi hata kuna Fuliza, anafuliza, anaweka kwa bahasha, anapeleka, anapelekea pasta. Lakini pasta akiwa Mluya, huyu pasta naye anatakanga tu kukula kwetu, kwani anafikiria sisi tutakuwa tunalisha yeye. So hiyo kitu iko mahali, hata kwa maredio zetu za Waluya, watangazaji wetu Waluya tena wameingiwa na hiyo maroho.
Mpaka unashindwa hizi nyimbo tunaimba za Kiluya, nani atacheza?
Imagine.
Kama si TV zetu za Kiluya, kama si redio zetu za Kiluya, hawataki kucheza hizi nyimbo.
Mimi nashangaza sana na nashangaa sana mambo nasikiza. Utapata mtu amechukua nyimbo za Watanzania ameweka kwa nini yake atisikiza.
Mulembe FM.
Alafu ukikutana na huyo mtu huyo mwenye ameweka wimbo ya Mtanzania kwa simu yake, kutana naye kule nyumbani, "Ai bwana, nakuanga fani wako, nipatieko kitu." Na ukimpigia simu unasikia wimbo ya Mtanzania ndio inaimba kwa si. Sasa unamuuliza, hiyo wimbo umeweka, ushajua mwenyewe, ushakutana naye? Angalia mimi tukikutana, unaweza niomba kitu, ninunue chai, tukunywe pamoja. Lakini hiyo wimbo umeweka kwa simu ina promote mtu mwingine. Badala ungepromote mimi, ndio tukikutana, hata nikitoa najua wewe ni fani wangu wa ukweli.
Hiyo ni automatic.
Imefanya mpaka sasa kabila zingine wanatushangaa. Mpaka sasa saa hii inabidi ukitaka kufaulu sana uanze kutoka toka kwa Uluya. Ukue tu sasa wewe
Unapatana wale chini ya maji. Yaani ikiwezekana tusiweke wimbo ni yako. Ndio nikichukua upate huko mbele.
hiyo. So ningependa kushukuru sana na niseme Mungu ametubariki Waluya wenzangu. Iwe ni wanasiasa same same. In fact hii maneno sasa watu wale wanachangia wa kwanza ni wanasiasa. Yes. Na hapo ndio tumeharibikia kila kitu.
Kwanza wanasiasa, barabara zetu za Western hakuna, ni mashimo na nini. Tuanze tu kwa mabarabara.
Wacha hata hiyo.
Hata kwa mashule.
Wacha hata hiyo. Mimi niko tu hapa kwa muziki. Unajua hapa ndio mimi nimeumia, hapa ndio nimeona shida nyingi kwa muziki. Watu wetu, siku ingine nilikuwa mahali kwa show, tunaimba. Sasa si wageni walikuwa wanasiasa, lakini wa nje, sio Waluya. Wakasimama mara moja, wakaanza kukuja. Mwingine analeta ngiri, mwingine analeta. Mheshimiwa tu wa kweli Mluya alikuja na 100. Lakini waheshimiwa wengine ngiringi. Mpaka nikasema, ai sasa jameni, huyu jamani Mluya, badala yeye ndiye angesema tu, mwana wefu, wacha nipeane hata ngiri 5. Mluya mwanasiasa mkubwa anakuja na 100 anakuletea. Na unajua anakuja amekunja mkono, anawachilia hivi. Sasa ukiangalia, ai, si nani ndiye amenipea? Lakini wale wa nje wamekupea ngiri elfu elfu. So niliangalia nikasema tuko na roho ile ya kukunja mkono. Na maandiko inasemaje? Ukikunja mkono hivi hakuna kupokea. Ukiachilia ndio ukirudisha unarudisha na uzi.
Wewe inarudi kwa na
So nataka nishukuru Mungu na niseme kwamba Mungu atusaidie pakubwa sana. Ningependa kusikia hata wale wanaimba secular, ningependa kusikia wanaanza kualikwa ng'ambo, wanaanza kuimba kule. Waluya wenye mko ng'ambo, tafadhali tengenezeni show, iteni Waluya wenzenu wakuje waimbe. Haijalishi ni nani. Hata mimi nisipoenda sina shida, lakini sababu mimi pia ndio kiongozi wa Waluya hawa wanamuziki, na wapigia debe, tafadhalini mumake sure mnaalika watu wenu. Kama ni makanisa, sisi tuko tunawakilisha, tunaingia kule, turukie wazungu pia nao wafanye gym yetu, wasikie mzuri, unaona?
friend.
Na kama ni live, bora umeandaa vitu live. Mimi nakuja na nachapa live. Unajua wengine wanafikirianga ati siwezi piga live.
Hadi sasa wewe ni mnyonge sana.
Mimi si yule msanii bandia, mimi ni msanii original.
Sikia hiyo kitu tukimalizia.
Kuna kama hizi. Abaoni bamwikhoyera buwonia bwa Yesu, khulwokhubera emika chosi yali moyo, bashanje nywe, ali moyo, Mwami Yesu ali moyo. Emika chosi Yesu ali moyo. Ali moyo, Mwami Yesu ali moyo. Emika chosi Yesu ali moyo. Hata live tunapigana.
Hata mimi nialike kwa hizi live sasa.
Siku moja nilialikwa Carnival. Carnival walikuwa wakifanya Luhya Night. Wanaona tu hizi bandi zetu za kawaida. Lakini sasa ile watu wako break. Mlosi ikiwekwa, kilabu yote iko juu. Sasa hawa watu wanaulizanga, na tukiita Luhya Night, mbona hii mtu hakujangi hapa? Shida inakuwa wapi? Unajua wale ni Wakikuyu, ni Wakamba, hawajui ile mambo ya Waluya. So wakavumilianga hivyo, wakiita Luhya Night, wanaendanga tu wale wenzetu wa secular wanaenda wanaimba. Ai, siku moja walisema hapana, sisi hatutaki kujua fitina ya Waluya, tunataka huyu mtu. Wakapigia mzee mmoja rafiki yangu anaitwa Zamalek Kakamega, kamwambia hii wimbo kwani mwenyewe anakuanga wapi? Juu sisi tunashindwa saa ile tunaalika Luhya Night, huyu mtu hakuji. Na tukiweka wimbo yake watu wote wa Kikuyu, yani kabila zote za Kenya zinaamuka. Zamalek akaniambia unatafutwa na Carnival. As, wakanipigia simu. Wakaniambia tumepewa namba na Zamalek. Wewe ndio fulani. Sasa sisi tuko na Luhya Night, tunataka ukuje uimbe. Unaweza? Nikasema nitakuja. Na nilienda. So nilipoenda wale wenye walikuwa MC ni Waluya tu na ile tabia Waluya. Wakaniwekea kejeli. Wakaniweka kiwanja nje, mahali hakuna watu. Mimi nikaambia watu wangu msijali. Tukaenda tukafunga vyombo, tukaanza kuimba. Kama umetembea Carnival unajua kuna ile kiwanja ya nje. So huku ndani kuna janga watu haraka, lakini kule nje hakuangi. Tulipoanza tu hivi, baada ya dakika 30 niliangalia hivi nikaona crowd imeshika. Na sasa watu unajua wamekunywa kunywa pombe.
Sasa wamama wametoa vitambaa wanalia machozi, "Pastor, tuombe. Pastor, pastor." Na muziki imeshika. Mpaka sasa wale MC wenye walikuwa wamenidharau wakasema, "Ai, kumbe unaweza jaza kiwanja." Nikawaambia hii ni kazi ya Mungu. Na hao watu hao walevi ndio inafaa tuhubirie injili. Sasa nyinyi hamtuitangi. Ndio hapo nilisema wengine, unajua Waluhya wako na ile tu mbegu mbaya. Ati mbona ameenda kuimba kwa kilabu? Nikawaambia huko kwa kilabu ndio injili inafaa itwangwe sawa sawa. As long as sijaenda kulewa, sijaenda kujihusisha na mambo ya wanawake na nini, mimi ndio nitaenda kuimba nyimbo zangu za kuwaambia wacheni hiyo, wacheni hii, pombe ni mbaya nini. Ndio maana wamama waliinua mikono, "Tuombee pastor, tuombee." Wanalia kweli, mtu analia anatoa machozi. Na siku hiyo hata kwa social media watu walicomment, kasema wow, imekuwa kali sana. Na ndio ilikuwa ya mwisho. Nikasema Mungu ni mwema, tunashukuru Mungu.
Story ya Joseph Shisia aka Mundu Mulosi. Tumekuwa tukipiga story, sisi tunamuitanga Papa. Na Papa anakuanga very humble, yani anakuanga mtu mpole, anakuanga mtu wa advice. Hata sisi ametumentor, amefanya tumegrow, amefanya tukifikiria kuwa na roho ya kiburi tunashuka, kwa sababu tunajua kiburi haina faida. Tutakuwa tukiendelea kufuatilia jamaa yetu ama papa wetu wa muziki mkubwa Western kwa ukaribu, tujue ana nini kila siku. Na kama tu una moyo pale, kumbuka kwenda kwenye channel ya official, Joseph Shisia Official. Hapo subscribe, like, comment, ambia papa anything yenye unataka ajue, vile wewe unafikiria kumhusu, ama ni nyimbo gani ama nyimbo aina gani zenye unaweza penda aingie studio. Kwa maoni yako ataingia studio, atachukua gita, atapiga gita na tutaona wimbo. Promote hiyo wimbo inakuja inasema atakutendea, atakutendea. Chukua hiyo wimbo, share, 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 ifike kilele na ifike mbali na mbali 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 mbali. Tuisikie kila mahali tukienda, tuisikie vile tunasikianga Mundu Mulosi, tukienda Murang'a Mundu Mulosi, Machakos Ukambani Mundu Mulosi, Mombasa Mundu Mulosi, mpaka nje ya nchi. Na tutazidi kusukumana mpaka tufike mahali inafaa tufike. Labda unahisi sijakuuliza kitu, nafasi tu ni yako tukimaliza.
Nashukuru Mungu. Nataka tu niseme kwamba wanaweza nipata kwa Facebook, Joseph Shisia Wasira, kwa WhatsApp bado ni vile Joseph Shisia Wasira, YouTube vile vile Joseph Shisia Wasira. Pia tuko na studio ya muziki. Wale wanataka kurekodi nyimbo zao nzuri tunaweza wafanyia sana sana. Kama ni Kiluhya hiyo ndio yetu kabisa, lakini tunafanya kila aina ya muziki. Karibu sana, studio inaitwa Punchline Studio, na ukitaka kufika unaweza communicate na mimi. Namba ya simu kama utaruhusu nitawapatia.
Utaweka namba ya simu, alafu pia nitapin kwenye comment section.
Yes. Ni 0721 666 168. 0721 666 168. Kama kuna mama, kuna vijana wale, unajua siku hizi wamama mara mingi tumekuwa na shida, tuko na single mothers. Single mothers wako na vijana. Hao vijana ukitaka wasikusumbue, waingize kwa muziki. Ukiwaingiza kwa muziki, watashikwa mateka na wewe utafurahi. Walete hao tuwafundishe muziki, tuwafundishe vocals, guitar, kila kitu wajue na itakuwa sawa. Nataka nikushukuru sana Bwana Eric. Mungu akubariki na akuinue kwa hii kazi unayofanya na atende makubwa. Asante sana.
Niite Eric Mukabwa. Shalom, shalom. Bye bye.